Biashara Connections, mambo, karibu kwenye Uhondo. Maiki vuta hivi uzungumze nayo.
Yeah.
Asante.
Huyu ni mwanamke wa shoka tunaye, anadili na uuzaji wa vyombo.
Naona peji yake imetaradad.
Ah.
Tunapoongelea chakula, vyombo.
Oh.
Kwa kweli, yani sufuria moja umepikia chai mama, sufuria ile umepikia supu mama, sufuria ile umepikia ubwabwa mama.
Yeah.
Unafanya kazi ya kuosha chai inanuka shombo.
Mm.
Mwanamke vyombo lazima una nani, sufuria ya chai pake, sufuria ya ubwabwa mbali, sufuria
Inawezekana.
Mboga.
mboga mbali.
Lakini hata hiyo sufuria moja tu inawezekana kama mwanamke mwenyewe msafi.
Hapana kitu kama hicho huwezi.
Unapika mboga, samaki, unaosha vizuri, haina shombo wala nini Ndio watu tunakunywa juisi kwenye bakuli, wewe unashangaa kikombe.
Mwanamke vyombo. Dina, juisi unaikiwa kwenye kikombe. Glasi ina maana gani sasa?
Ah, sasa glasi sina mwenzangu.
Na kuna glasi ya juisi, kuna glasi ya wine, kila glasi ina vitu vyake.
Ah, glasi na kimiminika kimiminika, usitie ufundi.
Jamani.
Sisi wenyewe tulozoea maisha yetu. Sisi kombe langu la plastiki hilo hilo naweza nikanywa mtindi, nikanywa maji, nikanywa. Mgeni akija tunagawana naye soda, yeye anabaki kwenye chupa, mimi nabaki na. Unaona bwana, ndio utamaduni wetu.
Unanitia aibu.
Sio utamaduni wetu.
Sisi.
Huo utamaduni wako wewe.
Wa wapi? Wa wapi?
Na wewe ukiingia kwenye sisi basi tutakuwa wengi.
Utamaduni wa wapi?
Sema ndio utamaduni wangu na nyumbani kwangu kwamba
Sisi wenyewe.
Hiyo ni kwako
Ah,
tukija nyumbani kwako
labda.
usiniambie nyumbani kwangu. Wewe dada wewe.
Itakuwa nyumbani kwako hiyo.
tukija nyumbani kwake tujiandae kula juisi kwenye vikombe, kunywa chai kwenye vikombe, tujiandae hata ubwabwa tukaekwa kwenye bakuli badala ya sahani.
Hata siogopi.
Sasa Biashara Connection yeye ni muuza vyombo vya manyumbani vya aina zote manyumbani.
Ah. Mhm.
Unataka kufungua hoteli, unataka kufungua mgahawa, unataka vyombo vitamalaki pale, unamuona yeye.
Mm. Mm. Hata vile vyombo kwa ajili ya wageni.
Vyote vyote, kama unataka vyombo vya wageni tu vipo.
Sahani ya baba, si unajua zamani tulikuwa tuna sahani ya baba uigusi hiyo.
Sahani ya baba ile.
Kikombe cha baba, glasi ya baba, sahani ya baba, bakuli la baba.
Hata kikombe cha baba.
Hapo sasa.
Mm.
Karibu.
Asante.
Mimi nimekutambulisha kama Biashara Connection, jina la biashara, labda wewe ujitambulishe vile unavyotambulika sasa.
Asante. Mi naitwa Atukuzwe Kihaka. Yes, hilo ndo jina langu.
Atukuzwe Kihaka. Wa wapi? Yani tupe wasifu kidogo.
Una mume, una watoto, yani wewe tukujue.
Okay.
Mm.
Wasifu wako.
Kwa mimi nakaa Dar, niko Temboni.
Mm.
Kimara hiyo.
Yes, Kimara Temboni.
Imara hiyo.
Na kabila ni Mbena. Kwetu natokea Iringa.
Ah. Ndio
Ndio.
Eneo linaitwa Makambako.
ndio.
Sasa hivi ni wilaya ya Njombe na si mkoa wa Njombe.
Ah. Mm.
Yes.
Ndio nyumbani.
Una mume, una watoto.
Ah.
Umeolewa?
Nimeolewa na mtoto mmoja.
Ah.
Wow.
Ndio.
Okay.
Na watoto wengine wa kuwalea wengi.
Okay.
Ah, nifikiri na watu wengine wanakuja.
Na wanakuja ndio.
Wakumbe wa kweli. Ah, bado hapo eh.
Bado mdogo mimi.
Aha, nishakumbuka Ubena.
Okay, huyo ni Biashara Connection, ndio biashara yake kubwa kabisa ni kuuza vyombo, ndio mwanamke wetu wa shoka hapa.
Aha. Mm.
Na una muda gani na vyombo?
Tumeingia mwaka wa 7.
Mungu, muda mrefu sana.
Sasa hivi amesogea, anauza vyombo, anauza mbuzi.
Mtoto anaenda shule. Eh?
Wacha wewe.
Weekend ndio.
Weekend anachinja mbuzi kila weekend.
Vyombo vitumike.
Kila weekend eh? Tena umefanya vizuri kuhusiana na mbuzi.
Wapi huko?
Unajua tunatarajia kuingia kwenye Eid na Eid al-Adha ni Eid ya kuchinja.
Ndio.
Kwa hiyo ni Eid ambayo mbuzi watakuwa wanatoka sana, ipromote sana hiyo kwa sababu ndio Eid yetu sisi ya kuchinja.
Ndio.
Ah, huyu labda mwanzo anauza mbuzi wa mapande.
Ndio.
Yaani ananunua mzima anakata pande.
Hapana, si hata mbuzi mzima unauza.
Inauza mapande na mbuzi mzima. Mbuzi pia wa shughuli, labda mtu hivi ana.
Sawa. Mimi mpaka saizi nakupa oda ya mbuzi watatu
Amina, asante.
kwa ajili ya Eid.
Asante.
Ila Sofia huwa anachinja siku zaidi.
Yaani hiyo nakupa oda kabisa papa, nataka mbuzi watatu na inawezekana wakaongezeka.
Asante sana.
Huyo vipi? Mimi na Sofia online darasa watu wanatoa mbuzi wanaenda kugawa. Mwaka jana umesahau nimechukua mbuzi wangapi kwa Leila? Karibu 10.
37, 37 nakumbuka.
Hebu niache.
Nakumbuka 37 alikuwa.
Wewe sio vyombo, nyamaza.
Tena hapo ametoa oda ndogo, nahisi itazidi.
Ah, sana Sofia.
Kabisa.
Sofia.
Si ana watu wake ambao wanatoa sadaka.
Ay. Ana Waarabu kutoka Dubai wanamtumiaga hela. Ana Waarabu wale wa Oman wanamtumiaga hela. Kuna kama wale wa Dubai wanamtumia nunua mbuzi 100 ugawe. Yeye ndo ananuaga mbuzi 10 kama mfano.
Mimi siandiki mate, Dina imeandikwaje hapa?
Naona
Ehe.
watu wana nini? Eid el Adha mbuzi kwa ajili ya yatima, ndio.
Na watu wanaanza wanatoa.
Wanatoaga hela lakini
Wameshaanza kutoa hela.
Sasa
hela ya mbuzi 10 ukanunue mbuzi watatu kweli Sofia? Kweli wanatoa hela, sio kwamba hawatoi, mimi sijakataa.
nimesikia.
Ah, ndo hapo mimi kinachoniuma hicho.
Aisee, kaka baba hivi jamani.
Kweli haiwezekani umepewa hela mbuzi 10 ukanunue mbuzi watatu.
Jamani, karibu. Tuko pia na Blandina Mvungi, naye tutazungumza naye muda tutakaorejea
Blandina huyo.
Shoga yake Dina tena.
tena. Shoga yangu mwenyewe huyo.
Sawa. Kindaki ndaki.
Tuko mpaka 9 ya alasiri. Tuna story nyingi za kupiga jamani, Pamoja na mambo ya uchumi.
Safi sana.
Uhondo.
Wakina mama ndo kama mwingine huyu hapa. Ana mwaka wa 7 anauza
Yuko kwenye biashara.
vyombo. Sasa hivi ka expand anauza mpaka mbuzi na una mashamba nimeona. Umeingia kwenye kilimo eh? Unafanya nini kule kwenye kilimo?
Ni vitu vingi nalima.
Nimeona unaongelea si miche, si vitu gani?
Mahindi na nini, miche.
Unauza.
Yes.
Elezea sasa.
Basi sasa hivi nafanya pia na kilimo biashara tuseme. Sio kilimo kwamba ni ile tu. Nilianza kuzalisha migomba mwaka jana, miti. Kwa hiyo ilivyoanza kuzaa tayari sasa hivi nauza miche ya migomba.
Migomba ya nini sasa?
Migomba aina zote, yani niliweka mbegu zote za migomba inayopatikana Tanzania.
Ndizi tuna maongelea hapa sasa.
Ndizi. Kwa hiyo si Bukoba, Mkono wa Tembo, Kisukari, Malindi, Bukoba, Mshale, ndio.
Mshale zote unazo.
Mzuzu ule tunaokaanga ndizi.
Kwa hiyo unauza miche sasa kwa wale ambao unataka kupanda kwa ajili ya manyumbani.
Kitokeza miche ile na hesabia iko mingapi na posti nauza.
Hongera. Hongera kwa kuona fursa. Blandina, karibu sogelea mic.
Asante.
Jitambulishe ndugu mgeni wa leo.
Kwa majina naitwa Blandina Mvungi, ni mjasiriamali.
Sawa, tumesema leo tutaangalia biashara tunazozifanya, lakini kubwa zaidi tunaangalia haya malalamiko pia ambayo wakina mama wameyaleta. Sofia Swebe, Mama Biashara Connection, Blandina, majukumu. Sasa hivi kuna baadhi ya wanawake wababa wamewasusia. Yaani kwa sababu tu mama ana uwezo wa kuuza vyombo, akauza nini zaitwa mbuzi, akazalisha migomba, siku baba havijaeleweka, mama anasema usijali, ni ada, mimi nitalipa. Umelipia watoto ada, nyumba kodi umelipa. Baba anaona huyu mwanamke ana hela, anaweza.
Anaweza.
Kwa hiyo anaanza kurudi nyuma, anaanza kujitoa taratibu, anakuachia vitu, anakuachia vitu, mwisho anakuachia moja kwa moja. Hiyo imewakuta kina mama wengi sana, yani sasa hivi wanalia na mizigo kwa sababu hela haijai kutosha. Ndio maana mama alikuwa anafanya ili msaidiane. Wewe ukilipa ada ama kodi, mambo ya nyumbani ya chakula nini nini, mama anafanyaje? Anaweza kuclear. Lakini sasa hivi imekuwa hivyo. Na sijajua tatizo ni nini, maana kina baba, kuna mmoja alisema kina mama wenyewe mnajitutumua eti Blandina.
Sisemi kwenye kujitutumua, ila kwa mfano Dina, umekaa nyumbani, unaona kabisa na uwezo wa kufanya hiki hapa na yeye akafanya hiki hapa, si ndio? Lakini akishaona umefanya, umeweza, ya kwanza anaona okay, anaweza kumbe. Ya pili umefanya labda kitu kingine, unaona kabisa yeye labda kuna mahali amelegea, wewe ukipushi kinaenda. Umeona? Mimi nina mfano hai kabisa. Sasa mbona unacheka?
Unajichekesha, achana na huyu
Achana naye bwana.
Hata ningelia. Ngoja tusubiri mfano
mpishe huyu, ana lolote.
Achana naye.
hai.
Tuendelee.
Tupe mfano hai.
Wanawake tunaongea.
Mbaba alikuwa anamiliki kieneo ambacho kile kieneo mke wake ndo alikuwa anakiendesha kwa ajili ya biashara ya chakula. Lakini kumbe nyuma kwenye ndani ya familia wana mikwaruzano, ile mikwaruzano, lakini mama bado anaendelea, lakini pale mahali pametanuka nini, mama anafanya ile biashara ni kila kitu, kumbe mama ndo anafanya kila kitu nyumbani. Baba akiulizwa anakuambia mimi si ndo kwa sababu yeye ndo alipewa pale mahali apamiliki kwa muda na huyo mtu ambaye mwenye lile eneo.
Alimpa mume.
Ehe, alimpa yule mume. Sasa mume si ndo akampa mke. Sasa mifarakano kule, baba akamwambia kwanza mimi nimekupa eneo, unafanya biashara, unapata hela. Mimi sioni hata shilingi 10 yako, sio na nini na nini. Mama akasema sawa. Baba, mama anapambana. Unajua eneo linatanuka, chakula anauza, alikuwa anauza mchana, sasa hivi anauza asubuhi, mchana mpaka jioni.
Panazidi kukua.
Umeona? Watu ni wengi hivyo hivyo hivyo. Si wamekorofishana? Kumbe huko migogoro migogoro migogoro. He? Baba nyumbani akueleweki vile, wameamua kutengana. Ni wanandoa kabisa, ndoa kanisani. Wakaamua kutengana. Kuamua kutengana, you can imagine baba alimfukuza yule mama kwenye lile eneo. So alimfukuza, ni kamfukuza, kampangisha mtu mwingine anafanya same biashara ambayo mke wake alikuwa anafanya, lakini kamwacha na wale watoto wake ambao yeye alikuwa nao nyumbani kwake, ambao mwanamke alikuwa anaendesha ile familia kupitia kile kisehemu.
Na baba alikuwa hana kipato anachokiingiza.
Hana, yani hana, yeye mama ndo anauza, yeye ndo anafanya
Mama ndo anauza pale, alipe kodi, watoto wasome, mtoto kaumwa nini nini.
kila kitu. Lakini sasa hebu fikiria hapo, unaweza kumweka huyo baba ni mtu wa aina gani?
Uhondo.
Kabaki sasa yeye analea watoto ambao baba kamkodisha mtu mwingine lile eneo ambalo yeye ndo alikuwa anatumia kufanya biashara, kupata kipato na kuendesha ile familia ambayo mume waliamua kutengana.
Mm. Mm. Sawa.
Sasa hivi lile eneo linamilikiwa na mtu mwingine, mdada
Mm. Mm.
Baba anakula kodi.
mwingine, baba anakula kodi, lakini still mama ameondoka pale, anafanya kazi biashara eneo hilo hilo, kakodi eneo lingine.
Mm. Mm. Mm.
Mama huyo.
Mama huyo kwamba anaendelea kupambana, hajakata tamaa. Kakodi eneo lingine, kapanga kabisa na chumba, anakaa na watoto wake wale ambao wametoka kwa yule mume.
Mm.
Na mume ajishughulishi.
Mume ajishughulishi. Na still bado anaendelea kulipa ada. Tena watoto wanasoma shule za English medium.
Mm. Safi sana.
Analipa ada,
Hongera yake huyo mama.
analipa kodi, na analipa tena kodi nyingine ya pale ile eneo ambalo sasa hivi analifanyia
Mm.
Anafanya biashara.
biashara. Can you imagine?
Mm.
Hao wanaume kwa nini wanakimbia hayo majukumu yao?
Kwanza useme hao wanaume, sema huyo baba.
Ni wengi, wapo wengi, huyo ni mmoja wapo tu.
Sawa.
Huyo ni mmoja wapo, yani katika 100 huyo ni mmoja wapo.
Vinachekesha. Vinachekesha sana hivi vitu.
Kina baba jamani, tunaongea na nyinyi.
Sawa.
Tunataka tukumbushane kama ambavyo mlikuwa mnatukumbusha sisi tutimize majukumu kadha wa kadha. Hamtaki wanawake, maana sasa hivi hamtaki wanawake magolikipa, mnasema wenyewe.
Yeah.
Kabisa.
Mimi nataka mwanamke anayejishughulisha, ndio mnataka tunaojishughulisha ili mtujitelekezee majukumu.
Mm. Ah, sawa.
Hapo sasa.
Kwa niaba ya wanaume wote, kwa niaba yao.
Ndio. We una la kuongea bwana kwa niaba ipi?
Nataka niseme jambo moja. Kwanza sasa hivi wanawake 100%, labda niwape, niondoe 100, niwape 95% wanaoingia kwenye harakati ya kupambana na maisha wako kwa ajili ya kushindana wao kwa wao, na muda mwingi wanataka kutishana wao, na matokeo yake wanasahau majukumu yao ya msingi katika familia na kujihisi wanatelekezwa.
Tena majukumu yenyewe mmewaachia wanawake.
Ngoja sasa Dina, tunaenda taratibu. Kwa hiyo anapoanza kupambana na akaanza kufanikiwa, mtu wa kwanza anayemtengeneza kuwa karibu na upendo ni mtoto. Ndio anayemtengenezea upendo wa hali ya juu. Amesahau upendo unatengenezwa ndani ya familia kati ya baba na mama na watoto.
Uhondo.
Baada ya wanawake kujitambua na kupambana kwenye maisha, anaporudi nyumbani, upendo wa kwanza anaupeleka kwa mtoto. Pale anapopeleka kwa mtoto, kwa hiyo yule mwanamme ambaye alistahili kupewa upendo, kupewa ushirikiano, ushirikishwaji wa jambo kila hatua, amenyimwa hivyo fursa zote. Kwa hiyo yeye sasa anachobaki kukaa kwa mazoea. Kwa hiyo anajua hapa ndani upendo hamna. Hapa chochote nitakachokifanya anaonekana kama vile yani si lolote si chochote. Kwa hiyo anapoamua kutoka, anatoka mazima kukuachia mzigo. Wewe na hao wapendao mtaishi mnavyotaka nyinyi. Sitashiriki kwa jambo lolote.
Hiyo umeona ni pointi kabisa ya kujitetea.
Kwa hiyo ngoja basi Sofia, wewe Sofia wewe mwenyewe nawe una janga lako. Au niliseme hapa?
Ah, bwana, hiyo sio pointi bwana.
Wewe baba mtoto anamtaka mtoto mpaka leo hutaki kumpa.
Wa kwake
Endelee. Eh? Umeelewa bwana? Kwa hiyo katika hali ya kawaida ukiona mwanamume anashindwa, hatusemi kwamba anashindwa kutimiza majukumu yake. Ana uwezo wa kutimiza majukumu yake, lakini hafanyi hivyo. Jua hapo ndani hakuna tena upendo.
ana matatizo ya afya ya akili huyo.
Wanawake mnashtaki mashtaka yenu mnayoleta kwa sababu hamjui kabisa kama hakuna upendo. Hamna upendo.
Sasa
Hivi umesema nini? Kama sijakuelewa.
Basi Swebe.
mimi haeleweki anachoongea.
Haya mashtaka sijui wanaume hawatimizi majukumu yao. Nani kasema?
We Swebe.
Mwanamume mwenye upendo atakuhurumia, na akikuhurumia atafanya anavyoweza ili wewe uishi kwa amani.
We Swebe.
Ukiona anashindwa kuyafanya hayo, jua upendo hamna, mnang'ang'aniza upendo.
We Swebe, ngoja nikuulize swali.
Niulize.
Upendo unaweza kuisha mimi na
Upendo sawa hamna.
Yeah.
wewe.
Mimi upendo umeisha.
Ndio.
Kataa ya upendo na mimi umeisha.
Sawa. Ehe.
Watoto wako.
Kuna kimtu chako.
Hicho kimtu changu cha kwangu peke yangu.
Chako tu wote.
Baki nacho wewe, kikifika wakati wake na mimi nitakichukua nitaishi nacho.
Ndio. Unajua huyo
Ndio. Kwa sababu huo upendo wao umeutengeneza, ukatengeneza uadui kati yangu mimi na mwanangu. Mnashindwaga kuelewa hivyo. Wakati unazitafuta upendo unaurudisha nyumbani kwa mtoto.
Swebe, ngoja nikuulize swali.
Mtoto huyu ambaye anakuwa anajua mama ndo kila kitu, tayari ananitengenezea mimi uadui.
Swebe, usipotoshwe na ngoja, usipotoshe wanaume wenzio.
Wa kwangu sawa.
Wewe mwana
anawapotosha yani.
No!
ngoja nataka niende kwenye ngoja nikwambie
Hakuna mwanamume anayepotea hapa.
Anawajaza ujinga.
kwenye ngoja siwajaze ujinga. Swebe, una watoto wangapi?
Mmetaa tayari we.
Una watoto wangapi?
Wa kwangu au wa Jamhuri ya Muungano?
Wako kumbe unafikiri swali, una watoto wangapi wa
Wako.
Mimi na Jamhuri, watoto wangu mimi ndo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kwako? Una watoto wangapi? Twende kwenye pointi wawili.
Wawili. Mm.
Wako kwa mama yao na walea wewe?
Wa kwangu mwenyewe.
Unalea wewe.
Ndio.
Wewe na mama yao mko pamoja hamko pamoja?
Hatuko.
Kwa nini unawalea wale watoto? Kwa nini usimwachie kwa mama yao?
Wa kwangu. Wa kwangu, na wakati mwingine wanaenda kwa mama yao.
Sasa kwa nini unapotosha wanaume wenzio?
Wanaenda kwa mama yao atabaki kuwa mama yao. Mimi sikukaa nao miezi 9 tumboni. Mama yao atabaki kuwa mama yao.
Kwa nini unaishi nao wewe? Kwa nini usimsusie mama yao?
Usinipangie maisha yangu.
Sasa kwa nini unapotosha
Wewe
Unaona sasa wewe?
wanaume wenzio?
unanipangiaje? No, watoto wangu mimi.
Hapana.
Fanya hivi, wewe sikiliza,
Sasa kwa nini unawapotosha wenzio?
Sijawapotosha.
unapotosha. Ngoja nikwambie, chukua watoto wako wapeleke kwa mama zao kwa sababu wana mama zao.
Sijawapotosha.
Na usiwalee.
Ndio.
Na usiwalee, usipeleke
Swali.
Usiwalipie ada.
majukumu. Usije hapo ukatuambia nadaiwa ada wala nadaiwa school fees. Si upendo umeisha wewe na mama yao.
Na kile kichaa chako unachokuja nacho hapa ujielewi, usije nacho.
Wewe una kichaa cha mbwa kile cha kwamba cha ada.
Ndo nasemaje?
Wapeleke kwa mama zao wale watoto, sio na mama zao. Wewe unabaki nao wa nini?
Watafika wakati wataenda kwa mama zao kama hao ambao mmesusiwa nyinyi leo.
Hapana.
Utafika wakati watakuja kwa baba zao. Msitulalamikie wanaume wanashindwa kutimiza majukumu.
Mimi
Tunatimiza. Ukiona hatutimize hatuna upendo na nyie.
Swebe, mimi sijasusiwa, mimi natimiza jukumu langu.
Nimemaliza. Timiza jukumu lako.
Yeye kama atimizi jukumu lake, kitamkuta jambo.
Mwache yeye na Mungu wake.
Litamkuta jambo baadaye.
Hizo dua zenu ndo hazitufiki ngo ngo ngo.
Umenielewa? Ndo mimi nasema hivi, litamkuta jambo baadaye. Na hiyo ipo kwa wanaume.
Hakuna kitatomfika mwanamume.
Hiyo ipo kwa wanaume wengi, wanawake
Hilo sio dua.
Ni dua.
wanalia kilio kikubwa.
Ni maisha tu.
Tutaona takachokufika.
Unajua, ngoja nikwambie.
Swebe, hicho kilio kiko kwa wanawake wengi.
Ngo ngo.
Wanawake wengine wako kwenye ndoa na kuna wengine ndio sisi masingomaza na kuna wengine
Blandina.
Na nyie singomaza ndo msiongee kabisa.
ambao
Endelea Blandina, achana na huyo.
ndio nini?
Mnafuga malio nyinyi?
Ndio nakwambia hivi, kuna wanawake wengine wako
Hey. Nyinyi masingomaza mnafuga malio, mnapigwa na malio, mnapigwa na wazazi mliozaa nao watoto.
Ngoja amalize maelezo.
Maliza, maliza.
nakwambiaje, hiki kilio cha wanawake kususiwa majukumu nyumbani na wanaume kiko kwa wanawake ambao wameolewa, wana familia zao, ambao ndio tunasema
Ndio. Ndio. Na
Wewe wana
wanandoa.
sawa.
masingo mama singo mama ndani ya ndoa.
Wanandoa.
Yaani iko ni kilio kikubwa kwao.
Sawa.
Hao singomaza tena ndo hatusemi kitu. Umenielewa?
Ndio.
Sasa acha na hao watu wengine ambao wanawake ambao ndo sisi sasa tumeamua kwamba tufanye biashara, tulee watoto wetu, tutimize majukumu yetu.
Awepo asiwepo atajijua.
Awepo asiwepo atajijua mwenyewe.
Ndio.
Hilo kujua kwamba wewe baba bakia kuwa baba, baba jina, siku hizi wengine tunawaita donor of sperm.
Ndio.
Ndio hao donors of sperm, si wanagawa mbegu, mna donate sperm.
Mna donate tu. Kama umeamua
Hayo maneno yetu ndo msitutengezee kwamba mnashindwa majukumu yetu. Ukiona hivyo hakuna upendo, mtazunguka tu. Hauna upendo, upendeki wewe.
hapa mjini siku hizi tunacho mimi nataka tu niwaambie wanawake wenzangu, weni kuweni na maamuzi wakati unaamua kuzaa na mtu.
Rudi kwa baba na mama kule kijijini, peleka mtoto akalelewe kule. Na nini?
Kwamba unaamua kubeba mimba, jibebee mimba yako, jua utalea mtoto wako.
Na kwa Mungu motoni, kwa sababu unafanya uzinzi.
Kwa nini?
Si unazini tu unaokota mtoto.
Kwani wewe wale uliwapata ndani ya ndoa?
Mimi na Mungu tujamalizana. Tunaongea tu kwa ibada zetu wenyewe, tunaombana msamaha.
Wewe mwenyewe watoto wako ulikuwa umeoa
Lakini nilivyokuwa na garagara kwa Mungu kumuomba msamaha, si nimeshaomba msamaha na naendelea kumuomba
Uliwapata ndani ya ndoa?
Na wao wataomba msamaha
msamaha.
Nao wataomba.
wao.
Kwani Mungu alitafuta sehemu?
Sasa unavyosema hiyo unaipromote kwamba sasa hivi tafuta dona wako dona itakuwa sembe.
Swebe, sikiliza. Utapiga makelele, utaongea uongeavyo, lakini huwasaidii wanaume wenzio.
Una makelele, hana point, pointless.
Kabisa.
Dina.
Na unazidi kuwapotosha kwa sababu Swebe, wewe majukumu unayafanya.
No.
Alafu yeye amechukua watoto wake anasomesha
Watoto wako unawasomesha, unawalisha, yani hapo unapataga hadi kichaa, unaaga kutafuta hela ili watoto waende
Unawalea.
na kapeleka kwa bibi yao mzaa baba kwa mama yake mzazi.
shule. Lakini umekaa hapa unawajaza wenzio ujinga. Kwa nini?
Eti.
Dina.
Unajua Mungu hapendi tabia hizo.
Amna, sio kujazana ujinga.
Na utaingia motoni.
Ngoja nikwambie, hakuna kitu kikubwa duniani katika maisha ya mwanadamu yeyote kama upendo. Upendo unapopotekea unatengeneza chuki. Upendo,
Kwa nini watoto wako unawalea mwenyewe?
wewe una upendo, wewe bakigi hapo hapo. Wewe bakigi hapo hapo. Kwa hiyo ukikosa upendo ndo haya yanazaliwa leo.
Kwa hiyo unasemaje kwamba waachane?
Yaani ukishamuona mwanamume ukianza kusema sio atimizi majukumu yake, jua hakupendi. We kausha tu kimya
Okay,
Mimi unipendi
kimya, lea
unipendi mimi.
mtoto wako.
mtoto wako.
Ada ya mwanao anaumwa.
Mtoto wangu si uko naye wewe? Si uko naye wewe? Kuna huyo Mario ambaye anakujaga hapo. Mwache atimize
Usiambie wanawake wote kwamba wana Mario.
Sio wote.
Basi kama hawana.
Yeah. Tena futa kauli.
Nini?
Ushindwe, tutakupiga.
Yipi? Ipi?
Ha?
Mko wengi kweli, nipigeni.
Una haya, una haya.
Puuzi wewe.
Nipigeni, mko wengi.
Uhondo.
Sawa, tupo na Mama Biashara Connections, ni mfanya biashara. Yeye sijamsikia akielezea hili jambo analionaje. Yuko mwaka wa 7, biashara ya vyombo kiukweli anafanya vizuri. Mimi ni mteja wake mkubwa.
Good. Good.
Na ana vyombo vizuri pia.
Safi sana.
Mimi nikifungua ile mgawa wangu wa uhondo wa mapishi, nimechukua vyombo kwake, delivery mpaka mlangoni.
Safi sana. Safi sana. Mpaka mlangoni.
Wakati ule unapika pale Mikocheni na vilikuwa vyombo vizuri sana.
Sasa hivi nilikwenda broke kidogo. Nilikuwa broke. Nikisema broke mnanielewa?
Sawa.
Sio break, broke. Kwa hiyo baadaye tutarejea, na ameniambia yani nina vyombo vya moto moto sasa hivi, yani wateja wako watashangaa.
Mambo yalivyo mazuri. Si mimi tu, yoyote yule ambaye anafungua mgahawa leo, biashara ya msosi, unataka vibakuli vya kistar, 5 star vile.
Ya.
Sahani fulani amazing, sweet tray, sufuria na vinavyoendania sasa. Pale nyumbani ndio usiseme, vyombo vya mgeni vile.
Vya mgeni, vile vya mgeni.
Na vya baba.
Na vya baba. Na lingine kubwa, amekubali kutudhamini shindano letu na tamasha letu la wadada na mabosi mama.
Na super dada wa kazi.
Kwa hiyo kutakuwa kuna vyombo huko.
Vitamu vitamu.
Wadada mnaopika,
Kama naona bosi unavyopata vyombo vya dada wa kazi. Vyombo vya dada
Vyombo vitatoka.
Umkope tu lakini.
jamani, sio vya kwako.
Vyombo vya dada.
Na dada akipewa, kama anaamua kumwachia bosi wake, ataambia basi naomba nitoe hichi kikombe kwa ajili ya baba.
Haya mambo tutajadiliana kifamilia Swebe, ila mdhamini tunaye.
Yes.
Wewe unasemaje? Maana sijakusikia ukilisema hili jambo.
Hili ni kweli ni janga la taifa na ni janga ambalo limekuja kwa muda ambao haujatarajiwa. Wanawake wengi zamani walikuwa wananyanyasika kwenye ndoa na wanaume wengi walikuwa wanasema hawataki wanawake mizigo.
Wafanye kazi.
No, walikuwa wanasema wamechoka na majukumu. Wanaume wengi zamani walikuwa wanasema wamechoka na majukumu. Unakuta baba anafanya kila kitu. Kwa hiyo kizazi chetu cha 80 90, wanaume wengi walikuwa wanapenda mwanamke ambaye naye anaingiza kitu au anajishughulisha. Yaani hiyo ndio ukweli. Kwa hiyo sasa tumeingia kwenye familia au kwenye ndoa, jamii ya sasa hivi wanaume wengi wanaishi na wanawake ambao wanajituma, wanahangaika na wako tayari kushirikiana nao, lakini wao mentality kwao hawajaweka, hawako tayari kujifunza kuishi na wanawake ambao pia wanahangaika.
Wanaenda kazini.
Kwa hiyo mtu akiona mwanamke anajituma, yeye ndio automatic, ndio kama unavyosema anaanza kuachia majukumu.
Majukumu taratibu taratibu.
Kuna muda mwingine upendo upo, yani kupendana mnapendana na mnapendana haswa, lakini bado automatic kwa sababu anaona unajituma, na yeye wakati anamuona mama yake alikuwa baba alikuwa anafanya kila kitu, ilikuwa ni mzigo.
Tena mwanaume wa hiyo
Sasa na mimi nimepata mke anajituma. Kwa hiyo automatic mnaweka analeta hoja mezani kwamba kuna hii na hii na hii, tunafanyaje? Yani sio kwamba anakutoroka anafanya, lakini tunafanyaje?
Huyo baba.
Hapo sio kwamba anakutoroka, yupo, lakini anataka kile unachokipata na wewe ushiriki, labda kama ni ujenzi, majukumu na nini, yani kama vile muende 50-50, anadaiwa,
Mfano yani anakuwa anasemaje? Au anadaiwa.
Yeah.
umsoti kwenye mambo yake mawili mawili. Kwa hiyo kuna muda upendo upo, ila kusaidiana.
Kusaidiana. Sasa kule ndo kusaidiana majukumu.
Sasa kwenye kusaidiana, basi baba chukua 70 niachie 30, tushare 30.
Ha.
Lakini sasa nyinyi sasa akishaona mtu ajituma, ndio anakuachia 80, yeye anabakia 20.
Inapinduka. 90.
Na 90 yeye anachukua 10.
Yeye anachukua 10.
Beijing. Beijing.
Lakini for the excuse kwamba hela mbona unayo? Mbona uko vizuri?
Si anafanya kazi bwana.
Unaliweza hili.
Huyo sio kwamba sio anakufanyia sio akupende afanyeje? Yani anakupenda, mnapendana, everything is fine.
Tena nikwambie kitu, nilikuwa nataka nikuongezee hapo. Mtu kama huyu Swebe anavyosema eti mwanamume anafanya hivyo hakupendi. Mwambie unataka kuachana naye ndio utajua.
We utashikilia mpaka ukucha.
Yaani kwanza anaweza kageuka hata kuwa adui mkubwa akakudhuru.
Uchi.
Mimi nimeona mwanamke mmoja alidhurika kabisa kwa sababu tu alifika mwisho akasema, you know what?
I'm done.
Kama naweza kusomesha watoto, kuwalisha, wakiumwa ni mimi, kila kitu chao ni mimi, tuachane, wewe kazi gani? We, hilo lilikuwa ni kosa.
Akageuka mbogo.
Akageuka mbogo, akawa mtu hatari kabisa.
Huyo naye alifanya jaribio.
Sababu anaona anapoteza asset hiyo.
Hatari.
Huyo mwanamke naye alifanya jaribio kumpima.
Sio
Mwachaji wa kweli hakuachi kwa maneno, anakuacha kwa vitendo. Huyo alifanya jaribio.
Huyu dada mpaka namuita dada.
No, we niache wewe. Mimi najua nime experience haya
Samahani.
hawakubaliki
maisha.
Mpaka
kuachwa.
No.
nimemwita dada.
Ulishaachwa.
Huyo alifanya jaribio la kumtisha kwa
Swebe. Mbona wewe umeachwa mara nyingi?
Swebe, mwanaume Swebe, sikia.
vitendo. Mimi kama nimewahi kuachika basi kwa vitendo. Yaani naona kabisa nachukuliwa mwanamume mwenzangu yule.
Tulia nikwambie. Mwanaume ambaye amebweteka, amekuachia kila kitu. Ukijaribu kumwacha, haachiki.
Rudi na mwanamume kaa naye sebuleni.
Wanaume sio selfish.
We. Selfish.
Rudi na mwanamume kaa naye sebuleni.
Very selfish.
Hata kama rafiki yako.
Wanaume very selfish.
Uda malizia
Malizia moya nili
Kwa hiyo sasa inakuwa ni kwamba imeshakuwa tayari janga, na ninachowashauri wanawake ni kwamba unapoona hiyo kitu inakusumbua kwenye roho yako, inakukosesha amani, wewe angalia kwamba mwisho wa siku kama unafanya majukumu kwa ajili ya watoto wako, sio mwisho wa siku watoto ni wa mama, yani tukienda final final final, watoto ulibeba mwenyewe, ni watoto wako, lea, somesha, unaweza kupeleka international, peleka.
wewe. Yeah. Sasa.
Unaweza kusomesha shule za milioni 10, peleka. Hata ikiwezekana usivae vizuri, usienjoy maisha, lakini watoto wako wafurahi, kwa sababu huku kwa baba basi umeshakosa hiyo asset ya upendo. Sasa na watoto wako pia ukose.
Wekeza kwa watoto upendo.
Unawekeza, sasa utafanyaje? Kwa sababu hakuna jinsi.
Naomba apewe ulinzi huyu dada.
Naomba apewe ulinzi.
Kwa hiyo mwanaume aendelee kuwa ndani ya nyumba au tuachane?
Yaani kuachana naye, kwa mfano mtu anafika mahali anakuwa abusive.
Unamueleweni jamani?
So unajua mtu mwingine ba achangii mambo ya familia na bado tena ni abusive. Wewe inabidi ujipange ufanyeje? Unasepa, unajipanga, unaondoka na watoto wako, sababu hata ukimwacha naye hawezi kuhudumia watoto wako.
Mkatilie mbali.
Kwani unajipanga, lakini sio usikurupuke.
Namtafutia mwanamke kisirani.
Unafanya plani yako kidogo kidogo kidogo, siku unaondoka, unaondoka mazima mazima. Baba, kama ni jengo baki nalo, kama ni baki nalo, na zako kwako.
Na wanakuwaga abusive kweli hao watu baadaye.